WAY TV, sisi ni njia.
Huyu hapa DJ, tuletee studio, tuletee msanii wetu. Una count au unafanyaje?
I think tuanze kwa kuhesabu. Hold up a little bit.
Yes.
Okay.
Keys. Inabidi kwanza tuanze kwa kuhesabu.
Yeah.
Tunaanza kuhesabu kuanzia 10 mpaka 1, si ndio?
Mpaka moja. Yes.
Basi itabidi tusaidiane katika kuhesabu. Tunaanza 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, tuna pause kidogo.
Tunashuka 5, 4, 3, tuna pause, tuna pause.
2, tuna pause, tuna pause, tuna pause, tuna pause, tuna pause.
DJ, ladies and gentlemen, tuwatambulishie kwenu msanii wetu mpya kutoka Wasafi, anaitwa D Voice. Oh yeah. D Voice. D Voice njoo hapa. Njoo hapa tukuone ndugu yangu. Mabibi na mabwana, huyu anaitwa D Voice. Wakati tunasema tunamtambulisha mtu, kuna watu wakishaanza kuona tetesi tetesi, lakini nadhani walipata tetesi kwa sababu wanafahamu uwezo wake, ukali wake. Ndugu wangu D Voice, leo tunakukaribisha rasmi katika familia ya Wasafi. Kitazama hapa chini, industry nzima, watu wazito, viongozi, wanamuziki na wadau mbalimbali wa shughuli zao wamekuja kujumuika katika siku yako ya wewe kutambulishwa hapa. Hawa watu maana yake wanatuamini, kwa sababu sisi tumekuamini, maana yake na wao wametokea kukuamini. Sina mashaka na uwezo wako na kujua tumekaa wote kwa muda mrefu sana, mawili matatu nimekuambia, tumepita hivi masikio ya ndugu zako kina Zuchu, najua hautoniangusha. Kama ulivyokuwa mrefu basi na talenti yako ikawa ndefu hivyo. Sasa nafikiri Voice inafaa azungumze mawili matatu kabla hatua nyingine haijafuata. Voice, zungumza.
Bwana, kabla yote niseme asante sana Mwenyezi Mungu. Hakuna mdogo hapa, nahisi mimi ndo mdogo kuliko wote. Wakubwa zangu wote shikamoni. Bwana, sauti za wakubwa hazitoshi hizo. Wakubwa zangu wote shikamoni jamani. Bwana, kwa majina mimi naitwa Dvoice. Kwa Mwenyezi Mungu nguvu zake yeye mwenyewe amependekeza mimi leo nikawa msanii mpya kuwa katika lebo kubwa sana WCB. Bwana, ni kitu kikubwa sana. Kabla yote niseme asante sana Mwenyezi Mungu. Asanteni sana wazazi wangu, asanteni sana watu wote mliokuwa hapa. Bwana, kabla ya kusema yote, kwanza mimi nawapenda sana wakubwa wangu.
Voice,
Asante sana.
karibu kaa pale ndugu yangu, kaa pale. Yaani kitendo cha kufika hapa tu ushatoboa ndugu yangu. Ukiachana yote, licha ya kumtambulisha Dvoice, lakini pia siku ya leo tunatambulisha albamu yake pia.
Makofi tafadhali, ladies and gentlemen.
Kwa sababu gani album? Kwa sababu tunataka watu wasikie uwezo wake tofauti tofauti. Dvoice ni mwanamuziki ambaye chimbuko lake limetoka kwenye Singeli, na sisi kama Wasafi tukasema kwamba tumeshashika miziki mingi, ni wakati sahihi wa kushika muziki wa Singeli. Tumemchukua Dvoice, nikamwambia mdogo wangu una kipaji kikubwa sana, kwa sababu umetokea kwenye Singeli, unaweza kufanya Singeli. Ombi langu mimi uchanganye na miziki mingine. Kwa Dvoice katika albamu yake ameimba miziki tofauti tofauti. Kuna Singeli tumezipa kipaumbele, Amechanganya miziki mingine Bongo Flava, amechanganya kuna miduara, kuna mpaka taarabu humo ndani, kuna zopiano. Hii kuonesha ni kiasi gani Mwenyezi Mungu kambariki kipaji. Kamwambia ukiweza kufanya hivyo itakusaidia sasa muziki wa Singeli watu wa focus nao. Unaweka Singeli 70%, unaweka miziki mingine 30%. Ladies and gentlemen, kama mtaniruhusu nitaomba sasa tulitambulishe cover yake ya album, na kabla ya kuitambulisha cover, wakati tunasema jamani tuje tumevaa Kiswahili, watu wengine wakawa nadhani mtu kija hapa wanatakiwa kuvae kibwebwe ni jamani. Swahili jamani, hata nguo tunazovaa siku zote kawaida ni Kiswahili. Tunataka tuweke Kinyamwezi, tubadilishe mtazamo, watu waache kuona kwamba Uswahili labda ni vitu loko, wajue kama Uswahili kuna swaga, kuna Kinyamwezi. Ndio maana leo nikawauliza, tumetoa nyimbo ya Komando, nikitaka nivae kipensi kama Komando nivaaje? Kati ya zangu kitenge za Kiswahili, kati na kikoti kama cha suti, kati na mdaka chini. Ladies and gentlemen, let me take you straight katika cover ya album ya kwanza ya Dvoice. Studio. Sikiliza.
All right. And here is the album cover ya Dvoice.
Album
Yes. The official album cover.
artwork yake. Yes. Album yake inaitwa Swahili Kid. Kwa nini Swahili Kid? Na tulikuwa tuna conversation kubwa katika timu. Kwa nini Swahili Kid alafu anatokea kavaa kibisho? Nikwambia kwani watu wanataka sisi Waswahili tuaje? Lazima tuoneshe kama Swahili is a culture, Swahili is beauty, Swahili is rich, Swahili it's sexy, Swahili is beautiful. Hii ndio album cover ya mdogo wetu, ndugu yetu Dvoice, ambayo inaitwa Swahili Kid, manake mtoto wa Kiswahili. Ehe. Na katika albamu hii tumefika saa ngapi sasa?
Sasa hivi ni saa 6 na dakika 3.
Saa 6:03. Kitaalamu kwenye platform zote sasa hivi inapatikana.
Ladies and gentlemen, the album is officially out right now. Go check it out, go stream kwenye platform zote. Please, makofi tafadhali kwa album mpya, tuipokee kwa shangwe, Swahili Kid ya Dvoice. Sasa hivi saa 6 usiku inapatikana kwenye platform zote za kusikiliza mziki duniani.
Mara nyingi tumekuwa tukitambulisha album, tunaanza mapema saa 4, saa ngapi, tukasema hii saa 6 kamili ndio itambulishwe na ipatikane kote. Lakini kwa watu ambao wamefika kama industry, watakuwa ndio watu wa kwanza kupata bahati wa kuzisikia nyimbo zingine live zikipigwa pale, zikiimbwa, zikichezwa. So kabla ya kufika huko, ningeomba kama mtaniruhusu twende straight katika kuangalia playlist ya album yake na features zilizokuwepo katika album yake. Studio, tupeleke.
So here is the track list. Hizi ndo nyimbo ambazo zinapatikana kwenye album.
WAY TV, sisi ni njia.